Bana, big up sana kwa wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya Mbavu TV. Hapa ni Mbavu TV online just now. Jaro Brand mbele ya jicho la Simba bana. Leo ni track moko au sio? Kuna wanangu ambao wanaitwa We Zombie au sio? Kuna wengine wanaitwa Kudra. Lakini wanakuambia area hii hapa tupo sehemu nyingine latest sana. Watu wameweza kualikwa kwa sherehe kambambe kabisa. Lakini utaweza kujua kwamba ni sherehe ya nani, ila tuliza mori moja moja utakwenda kujua au sio? Inakuwaje?
Poa.
Usalama.
Salama.
Paula, sijui Georgina, sijui nani.
Yote hayo.
Yote. Una majina kama mangapi?
Kama tano.
Tano. Hebu taja moja baada ya nyingine.
Love.
Love.
Loveness yani. Tuongeze hivyo. Paula.
Paula.
Toto Cutie.
Toto Cutie.
Georgina.
Georgina.
Mangapi haya?
Kama matano hivi. Sasa yote matano yanahusiana na nini labda? Umepewa kwa nini?
Nimepewa, si unajua mtu ukipendwa bana. Majina yanakuwa mengi.
Inakuwa ni malove malove, sijui Loveness Paula, sijui nini, inakuwa shokali au sio? Wote watu tofauti tofauti au matukio sana?
Matukio tu kuwa mengi.
Matukio kuwa mengi. Bana, tumeweza kuona umeweza kushine kisela na umeweza kufika kwa sherehe hii hapa. Labda tukianzia kwako, hii kofia inachukua shilingi ngapi?
Hii kofia mimi sijui bei.
Hujui bei? Wewe mtoto wa mama unaletewa au sio? Hii kote hapa, sweta hiyo hapo inachukua shilingi ngapi?
Yaani sijui kwa kweli, vyote hapa nimevaa ila sijui bei yake.
Yote. Lakini tuende kwa upande wako wa kimuziki, maana tunajua kwamba unafanya vizuri kwenye Vixen. Labda ukitaka kufanya zile video ambazo zina quality ndani yake, unavaa nguo shilingi ngapi?
Nguo?
Ya, gharama yako ya nguo inakuwa ni shilingi ngapi?
Yaani kwanza mimi kiatu gani cha 100,000.
Kiatu kwenye video. Kiatu sio kwamba eti video nzima, kiatu kimoja. 100,000. Mavazi?
Mavazi hapo. Unajua kuna kuvaa, yani kuna sehemu nyingine unaweza ukavaa tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna nguo ambazo waga navaa za bei na zingine sio za bei kali kama vile wengine wanavyofikiria.
Lakini Paula kama Paula akiwa kazini, nguo shilingi ngapi anazingatia?
Mimi waga nazingatia nguo 200,000, 300,000.
200,000, 300,000. Aisee, ni hatari. Labda tubonge pia kwenye kazi yako ukiwa kama Paula, siku hizi unaonaje kazi zako zinaenda?
Zinaenda sana.
Zinaenda sana. Mtu ambaye anakuzingatia sasa hivi mpaka unapata tenda nani?
Ni wengi tu.
Nani? Kama nani hivi tujue mtu ambaye yani akipata mishe Paula lazima aitwe, agonge kitaa pale.
Mashuta.
Mashuta. Kama shuta nani ambaye zaidi sana waga na kugongeza hizo?
Ni wote kama Spy, Pelva, Tolo. Wote yani.
Labda kitu kimoja ambacho ulikuwa location alafu ukikiona waga una mind.
Hamna.
Hamna.
Labda nichelewe tu kula.
Labda uchelewe kula. Labda kuna siku ambayo ulienda kwenye kazi alafu ukafika mpaka saa 11 ujala.
Sio huko kote, nikafika hadi saa 6 sijala.
Saa 6 ujala. Yaani hapo shida sana majungu au sio? Location ya msanii nani hiyo?
Kama alikuwa nani wale? Nimeshasahau tu jina.
Yaani hapa Mbavu TV tutapiga mastori na Paula, mtu mwenye majina mengi. Utasikia kesho anajiita Dread, leo kajiita Kofia, wala usishangae. Hao ndio binadamu wa sasa hivi au sio? Labda kwa kawaida yako wewe kama wewe, kwa siku unatumia shilingi ngapi? Kwa matumizi yako, kwa matumizi ya kawaida.
Ya nyumbani tu?
Ya kawaida tu.
50,000.
Ndo kawaida hiyo. Nyumbani. Ukisema leo natoka out, sawa, unakuwa unatumia kiasi cha shilingi ngapi mpaka kujipodoa, labda mavazi inakuwa ni shilingi ngapi?
Hela ni nyingi.
Hela nyingi. Kuna watu wanazingatia hela.
Mimi waga si hesabu, natoa.
Nafika kama mmoja hivi.
Natoaga tu kwa waga si hesabu.
Waga uhesabu kabisa. Labda simu yako ni ya shilingi ngapi?
Simu yangu.
Simu yako tunaiona sasa hivi ni ya shilingi ngapi?
Sio ya kwangu hii.
Hiyo ya nani hiyo?
Ya rafiki yangu ile pale.
Ukiangalia profile sio ya kwako hiyo.
Si ameniweka mimi kama rafiki yake.
Tukiachana kwamba ni ya rafiki yako, ya kwako sasa inachukua shilingi ngapi sokoni?
Ya kwangu mimi nilikuwa na simu ila nimeshaibiwa.
Ina maana unataka kumaanisha kwenu kuna wezi?
Nyumbani kwetu sijaibiwa pale nyumbani.
Wapi huko?
Nilikuwepo Mvugwe huko.
Labda tukikutafuta kwenye platform zako sasa hivi upatikani WhatsApp nini?
WhatsApp? Napatikana.
Unapatikana. Sasa kwa simu ipi? Kituo cha?
Sio kitoche, natumia simu ya mama yangu.
Msanii gani ambaye ushawahi kuingia naye location alafu ukawa umefurahi, yani ukawa umeenjoy kuingia naye?
Nyagomeni.
Tofauti na Nyago.
P-Boy.
Msanii yupi mwingine ambaye uliingia naye location alafu ukawa umeboeka sana?
Msanii mwingine?
Yeah. Labda ukiingia naye, yani utokaa tena uingie naye location.
Hamna.
Lakini kuna skendo skendo au kuna kitu ambacho nilisikiaga uliingiaga location na Diki alafu ukawa umeboeka sana. Ilikuwa ni kweli?
Location ya Diki.
Yeah.
Diki nyimbo gani?
Ile nyimbo yake Byabololo.
Kumbe mimi simpendagi Diki.
Au mpendagi? Kisa nini? Labda uwaga sio akishua, sio mtu wa kisasa.
Yaani yule Diki waga cheki na watu. Kwa upande wangu mimi.
Kwa kifupi wewe unahitaji watu wa kucheka cheka ovyo.
Yaani mimi napendaga mtu ukikaa na mimi yani umefurahi tu muda wote. Sio tu unakaa na mimi afu unainunia.
Wewe kama wewe.
Sipendagi.
Eh bana, hii hapa Mbavu TV, Jara Brain naongea hapa. Eh bana, mtu ambaye tunapiga naye story ni Paula Sio. Wanakuambia kwamba siku hizi watu wanajiita Wanyamwezi, wanajiita majina mengi, lakini usishangae, yote inakuwa ni matokeo kama hayo. Eh bana, Paula, kitu kimoja ambacho tungelitamani kujua kwako. Ushagawahi kupigwa tukio gani alafu ukawa yani ikawa haija kuingia fresh, tukio ya maisha?
Kama hiyo kuibiwa simu hiyo.
Ndio tukio kubwa.
Eh.
Wewe kwani wewe tukio kubwa, kwani simu ulikuwa umenunua wewe?
Nilikuwa nimenunua mimi.
Kwa hela zako?
Kwa hela zangu.
Za kwako kabisa.
Eh, za kwangu.
Ilikuwa kama shilingi ngapi?
Ilikuwa ni simu ya 300,000.
300,000. I say. Labda siku gani ambayo unategemea kupata simu nyingine kama hiyo?
Kesho kutwa hapo napata simu.
Napata simu. Lakini kwa sasa hivi ni kitochi, twende nyuma.
Sio kitochi.
Nini sasa?
Sio kitochi, simu mamangu ni kubwa nyie. Sema sijaja nayo tu mngeiona.
Au sio? Labda tungelitamani kuingia kwenye background yako kibinafsi, ukiwa hapo nyumbani unakuwa mtu wa aina gani?
Huwaga nipo tu kawaida tu. Kama mtoto.
Kama mtoto.
Kama mtoto wa nyumbani, si unajua tena.
Labda kwenye kazi yako hii na nyumbani na mix, au wanakuwa wanakuchukulia kwenye aina nyingine ya tofauti?
Yaani mimi hali yangu ni moja tu. Ile ile mnaonaga kwenye kazi na ndio nyumbani nipo hivyo hivyo.
Unajua nini? Watu wa kempu au mazingira yetu ya huku, mtu anapokuwa anafanya kazi kama hizi anakuwa anachukuliwa kama danga fulani. Kwako inaingiaje?
Mimi hao ni wajinga afu tena ni wapumbavu. Mimi sipendagi kuongea hizo mada za watu. Najiangalia mimi kama mimi kwanza nafanya nini, afu napenda nini. Ndio kama hivyo. Mimi
Je, hujawahi kuona comment kama hiyo kwenye kazi zako?
Mbona zipo nyingi tu.
Zipo nyingi. Unapuuzia, unapiga chini au sio?
Napuuzia ishi.
Bwana, ili mradi ufanye kazi yako unapata maokoto. Kitu inaenda hiyo. Yes. Labda sasa hivi management wako ni nani?
Management wangu? Mimi huwaga sina management.
Unajibeba wewe kama wewe. Hauna majungu. Eh bana, inakuwa ni kitu kimoja amazing sana. Nataka kumaliza na hii hapa tubonge na basi kwa mafans ya Mbavu TV.
Ni kusema tu kwamba nifuatilie tu. Na wazidi kuipenda hii TV maana mimi mwenyewe naipenda sana.
Labda kwa wale wengine walikuwa wanakufuatilia kwenye platform yako na wengine ambao wanaona kazi zako, labda unawaambia kitu gani?
Ni kuambia tu kwamba wazidi kunifuatilia, ni kibidi hadi wao wananifuatilia nikiwa hadi nyumbani.
Ukiwa hadi nyumbani. Yaani anakufuata hadi nyumbani, anatoka kwake anakuja hadi kwenu. Wewe unajipenda nini?
Wanaangalia naishije.
Anaangalia unaishije. Umekuwa mondi.
Waje tu.
Yaani ni hatari. Time hii hapa tunapoteza kwa kumwangalia Paula. Wewe kama ulikuwa hujui ndo huyo hapa. Kikofia chake kinamtinga eh bana. Nyuso safi, mtu kakaa, kashani kisela. Kwa siku tunamaliza 50,000 kwa matumizi. Tukitoka M1 imeisha hiyo. Eh bana, hii hapa Mbavu TV bana. Mimi JR Brain sina la ziada, nakwambia bye bye.